Machifu kutoka eneo la Elwak kwenye mpaka wa Kenya na Somalia eneo la Mandera Kusini wameunga mkono hatua ya serikali kuwahami kwa bunduki ili kukabiliana na tishio la wanamgambo wa Al Shabaab. Na machifu hao wakizungumza eneo la Elwak Mandera, ambapo waziri wa usalama Kipchumba Murkomen, Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin wanahudhuria kongamano la jukwaa la usalama, wamesema kuwa mafunzo maalum ya utumizi wa silaha na teknolojia ya mawasiliano yatawawezesha kutekeleza jukumu lao la kuwalinda wakazi wa eneo hilo la mpakani. Aidha, machifu hao vilevile wanataka wapewe magari na pikipiki ili kurahisisha uchukuzi na kupiga patroli katika maeneo hayo.
KPR yetu ndio sisi tunatembea kila wakati. Wale maharamia wanaangamisha watu wetu, sisi tunataka kuangamisha, tunaendelea kuangamisha ikipata salata. Tunakanyaga na mguu 20 km, 30 km, 50 km, tunaenda kuangamisha. Tuko na tayari kuangamisha hao kama tunapata silaha.
Nayo tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC imeanza